Hija na umra zina fadhila gani? Kwa sababu kila ibada zote kwanza zina fadhila, kwa sababu tunatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na tunatarajia thawabu kupitia hayo tunayoyatekeleza. Kwa hiyo fadhila zipo, lakini tunataka tuone kwamba je, kuna maelezo maalumu yaliyozungumzia fadhila za ibada hizi? Kila ibada imetajwa fadhila zake. Sasa ibada ya hija, moja katika maelekezo yaliyokuja kwenye sheria ya kuonyesha fadhila zake ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mtu atakayekwenda hija akaenda kuhiji, alafu akajizuia kufanya tabia mbaya, akawa na tabia njema, akawa hakusema maneno machafu, hakufanya vitendo viovu mpaka akamaliza hija yake, basi mtu huyo atarudi kama amezaliwa upya na mama yake, yani kama leo ndo amezaliwa, hana dhambi hata moja. Hii ni moja katika hadithi nyingi zinazoeleza fadhila za ibada ya hija.